Kazi ya tatu ni kukupa mahitaji unayoyahitaji. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna mahitaji mengi sana ambayo unahitaji. Kuna mambo ambayo unahitaji katika kazi zako, kuna mambo ambayo unahitaji katika biashara zako, na pia kuna mambo ambayo unahitaji katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa na hekima utajua ni kwa namna gani unaweza ukayapata mahitaji yako. Kumbuka kuwa kila kitu unachokihitaji kipo kwa watu. Kama unahitaji fedha zipo kwa watu. Kama unahitaji nyumba ipo kwa watu. Kama unahitaji bidhaa zipo kwa watu. Kama unahitaji eneo lipo kwa watu. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakihitaji wewe kipo kwa watu. Kwa hiyo unapokuwa na hekima utajua ni kwa namna gani uweze kuongea na hawa watu, ama ni kwa namna gani unaweza kuwashawishi hawa watu wakakupatia bidhaa zao zikaja katika maisha yako. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kupata hekima katika maisha yako. Kazi ya nne ni kukufanikisha katika kazi zako. Kumbuka kuwa kwenye kazi zako unahitaji upate mafanikio, na kitakachosababisha upate mafanikio ni kujua kuwa hiki kinahitajika kikae sehemu hii na hiki kinahitajika kikae sehemu hii. Huyu inabidi akae mahali hapa na huyu inabidi akae mahali hapa. Kwa hiyo kila mmoja unapojua kwamba huyu atakaa sehemu hii, inakupa urahisi wa wewe kufanikiwa kwenye maisha yako. Ndio maana kocha kila mmoja anamweka sehemu yake, kipa atamweka sehemu yake, mabeki atawaweka sehemu yake, washambuliaji atawaweka sehemu yake, na wafungaji atawaweka sehemu yake. Hiyo inaweka uwepesi sana wa kusababisha timu icheze na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwenye maisha yako ili upate matokeo mazuri una uhitaji mkubwa wa kumtumia kila mmoja sehemu yake. Utajua ni namna gani utamtumia mchungaji, utajua ni kwa namna gani utamtumia mfanyabiashara, utajua ni kwa namna gani utamtumia bosi, na utajua ni kwa namna gani utawatumia watu. Kwa hiyo kila mmoja utamweka mahali pake, na hiyo itakupa uwepesi wa kufanikiwa katika kazi zako na katika shughuli zako. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba.